Anataka anarudi Msimbazi.
Ameanza na intro, nimeona introduction yake ya majini. Lakini tumwambie tu kitu kimoja. Alichokifanya Fiston Mayele ni ushamba sana. Unajua wachezaji wa Kiafrika bana bado tuna unazi unazi fulani hivi, ushanielewa? Unapohitaji kurudi kwenye timu ya mpinzani wako, haina haja ya kumchafua. Unajua Fiston Mayele alikuja Bongo amekonda sana.
Eh?
Alikuwa amekonda afu alikuwa na nidhamu, alikuwa hana hata rasta. Rasta kazipatia Bongo, unanielewa vizuri. Alikuwa na nidhamu kuliko wachezaji wote pale Yanga. Alikuwa na heshima, alikuwa na upendo, alikuwa na nini, kumbe alikuwa anatafuta umaarufu tu. Yanga wakampa kila kitu anachokitaka. Walimpa hela, wakamhamishia familia yake huku, haya wakampa umaarufu, wakampa mashabiki, wakampa fan base ya kutosha, ameleta dharau. Kazingua. Mtu anayekujua kukuangamiza ni rahisi sana.
Kwa majini yale.
Kwa hiyo kama Mayele ataleta dharau kwa mwananchi, wanamjua in and out. Mayele wanamjua in and out. Atakavyo perform Yanga, wana Simba tusijidanganye kwamba Mayele akija pale ataperform vile.
Kuna wachezaji ambao wametoka Yanga wameenda Simba kina Bernard Morrison tunawajua wote. Mimi kwa kizazi changu nimemkuta Bernard Morrison. Kuna wengine huko nyuma pia walitoka Yanga wakaenda Simba, lakini pia walifanya vizuri. Kwa nini Fiston Mayele atoke Yanga aende huko Pyramids arudi tena Simba ashinde?
Kipindi Morrison anatoka Yanga anaenda Simba hakwenda kwa matusi, hakuwatukana. Ilikuwa tu ni migogoro ya kimkataba, lakini hamna sema hata moja Morrison alionekana anawatukana wana Yanga. Fiston Kalala Mayele, Yanga imemtangaza Afrika. Kipindi yuko Kongo mimi nilikuwa simjui. Ushanielewa? Na sio mimi peke yangu, Watanzania kama robo tatu, kama 90% tulikuwa tumjui Mayele ni nani. Amekuja Yanga. Leo hii mtoto wangu unampenda nani? Anakuambia Mayele. Wewe mshabiki wa timu gani? Simba. Mchezaji gani unampenda? Mayele. Kwa sababu ya nani? Yanga. Ukitafuta watoto wa kuanzia miaka 4 kushuka chini, taja wachezaji watatu wa Yanga, jina la Mayele litakuwa miongoni mwa wachezaji. Ataanza Aziz Ki, atakuja Pacome, utasikia Mayele. Kwa sababu gani? Yanga imembrand. Aache dharau, Yanga imemtoa mbali sana.
Umekerekwa kweli.
Vibaya mno. Au ni watu yani watu kama wale hata kwenye jamii yetu tunao watu ambao hawana shukurani. Unanielewa? Unajua sisi ambao tushawahi kusaidia watu wakatugeuka ndo tunajua maumivu ambao wananchi wanakutana nayo. Kama hujawahi kumsaidia mtu akakugeuka, utaweza kuona hii hapa ni kawaida. Lakini mwanangu, wadau wanazingua sana. Yaani mtu unamtoa matopeni, unamsafisha, unambrand ili mradi tu aje kukupa kile ambacho unakitamani. Anakupa nusu, anakugeuka, anaanza kusema vibaya. Huo ni wizi wa fadhila. Binadamu hatuishi hivyo. Na Mayele akirudi Bongo anafeli.
Je, kama Mayele kama kweli sasa katupe majina Yanga Afrika.
Nisikize nikwambie kitu. Wewe umeona ofisi ya Yanga?
Nimeiona.
Majini anakaa sehemu chafu chafu. Wewe pale kuna sehemu ya jini kukaa. Ofisi imepoa. Alafu wale pale, nisikilize nikwambie. Hem, nitajie zaidi ya CEO, kiongozi mwenye miaka mingi pale Yanga ni nani? Na CEO hajui Kiswahili. Hajui Kiswahili yule, kusema kwamba eti labda mganga wa Kitanzania anamjua nani?
Sasa sio lazima, sio lazima CEO ndo aende huko kwa mganga.
Nani? Kumuona mchawi kijana. Wachawi ni wazee. Yanga haina wazee pale kwenye uongozi wao. Hawashakataa hizo imani za kipuuzi. Unajua sikiza, unaona kama hii juzi kuna faini vilabu vimepigwa. Umeelewa? Hebu angalia yupi alionewa na yupi alipigwa faini halali. Unamwangalia yule nani Yanga, Kibwana kapigwa faini kwa kwenda kurusha taulo.
Kuchukua taulo.
Kuchukua taulo kuweka pembeni. Mzize sio naye apigwa faini kwa kuonekana labda kuna vitu avitoa kwenye goli. Lakini sisi tumepigwa faini gani? Ina maana wale Yanga walilogwa. Alafu sisi tumepigwa faini ya kuroga.
Mlikuwa mnamwaga.
Tunamwaga kabisa live. Alafu unaambia eti Yanga ana majini. Yanga ushaona anapigwa faini za kijinga za hivyo.
Lakini nyinyi sote wenyewe wachawi mnaloga.
Mimi siwezi kuunga mkono hiyo hoja. Mimi kwa kweli Yanga sijawahi kumjua hata mganga wao ni nani.
Imagine hapo ndo Fiston Mayele amekutua pap Msimbazi. Alafu mtatetema kweli na Msimbazi.
Nisikize nikwambie.
Au na staili mpya.
Hata aje Mayele acheze Simba bado Yanga ilicheza kumzunguka Mayele, ikainampa kila kitu. Yaani mchezaji alikuwa yuko tayari asifunge.
Mayele afunge. Nimeangalia hii mechi ya mwisho
Ambayo mechi ya mwisho katika mechi zote mimi naikumbuka hiyo, inaikumbuka ilikuwa huku Saido anashinda Uhuru, kule Yanga pia wanabidi washinde.
Yanga inabidi washinde na Mayele alitengenezewa nafasi, mtu yeye na golikipa anampa afunge. Afu mtu kama huyo unatoka unawasema wenzako wana majini. Mwanangu aliniboa sana, iliniuma. Mayele, chukua muda wako ombe wananchi samani.
Lakini amesiza, hata alisema kwamba anataka atoe sijui ile Insta live lakini hakufanya.
Hawezi, ni muongo, anatengeneza tu trend. Unajua nimeona hiyo issue imempa hadi followers 100,000, sio masiala. Issue ya majini imemuongezea hadi followers. Kwa alifanya kitu ili madi aamshe kidogo akaunti yake.
Kafanikiwa.
Kafanikiwa. Yanga wana watu.
Na watu ndo nyinyi.
Bwana tuheshimiane eh.
Na kina Godi Yanga.
Akina Godi Yanga wale akina Frank ndo watu wao bwana. Sisi ni wapenda burudani tu ndo tunaenda kwenye mechi zao.
Pacome.
Sawa. Mwisho wa siku wale watatu wakisema wafunge goli tatu. Sasa goli tatu Simba anachomoa kwa ASEC Mimosas. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo inahitaji wachezaji wajitolee. Na kama wataendelea na ule mfumo wa namba 3 na namba 2 kupandisha mipira juu, Chemaloni na Inonga watatuzalilisha. Tutapigwa tena.
Inonga ni beki la
Inonga wa Afcon sio Inonga wa Simba. Mimi mara nyingi nawaambiaga utamuona kwenye hiyo mechi ndio utaamini Inonga wa Afcon sio yule. Inonga wa Simba na masiala mengi. Labda mkataba wake unakaribia kuisha, aamue kujitangaza, tutaona kiwango cha Inonga kama tunavyomuona Chama sasa hivi. Mkataba unaenda mwishoni, Chama anaamua kujitangaza.
Nafikiri Chama mtu amtakuwa naye tena.
Yani nawaza akienda Yanga.
Sio Yanga, hana timu kubwa.
Awe, Chama anaweza kucheza Tanzania tu. Nje ya mipaka ya Tanzania hawezi kucheza.
Kwa nini?
Yaani Chama anaweza kutamba Bongo.
Kwa kaenda Yanga hivi mtakuwa mna msiba gani?
Chama akitoka Simba anaenda Yanga. Pacome, Chama, Max, Aziz Ki. Yanga anaenda kucheza fainali ya kombe la dunia.
Utakufa vibaya.
Upande wa vilabu. Mimi nakwambia Chama aende pale. Azizi, yani mtu ashumu, sikiliza. Tuashumu labda Chama atokee pembeni, Aziz Ki anacheza kati, Pacome pembeni. Itakuwa haifai hiyo Yanga. Yaani mechi moja unashinda goli 10. Na ndio maana naomba Mungu Chama asiende pale. Tutakufa vibaya mno. Na kuna uwezekano wa asilimia kama sio 90 99 Chama kama amegoma kuongeza mkataba.
Nasikia Fiston Mayele. Mimi nakwambia wakati nibadilishe mada.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.